Na wenye silaha upande wake watasimama, na patakatifu najisi watapatia. Ibada ya kweli yote itaondolewa, na chukizo la uharibifu litasimamishwa. Na wafanyao maovu watawapotosha kwa maneno mengi ya kujipendekeza. Lakini wamjuao Mungu watakuwa hodari na mambo mengi makuu kuyatenda. Na siku hizo watakuwepo wenye hekima, ambao watu wengi watawafundisha. Hata hivyo kwa upanga watauawa, na kwa moto na magerezani kufungwa, na kwa siku nyingi nyara kutekwa. Wapingao uovu wengi watakuwa wanatekwa. Naye mfalume apendavyo atafanya, atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, na kufuru atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itatimia, na yaliyokusudiwa yatafanyika. Wala hata ijali miungu ya zake baba, wala hatajali mwanaume anayetamaniwa. Hakuna aina ya mungu atamuogopa, maana mwenyewe juu ya wote atajitukuza. Mahali paka atamuheshimu Mungu wa ngome, ambaye hawakumjua baba zake. Atamheshimu kwa dhahabu pamoja na fedha na vito vya thamani vyote vyenye kupendeza, na ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa mgeni wake Mungu. Na watu wote watakao mkubalia ataongeza na kuwapa mwingi utukufu, na wengi wao atawazawadia mavyeo, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Yani 666 666 666 666. Kwa msaada wa mgeni wake Mungu, na watu wote watakao mkubalia ataongeza na kuwapa mwingi utukufu, na wengi wao atawazawadia mavyeo, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Yani 666 666 666 666 666 666. Katika ulimwengu wa roho naona giza totoro kwa nchi ya Tanzania. Swali ninalojiuliza, hivi unabii wa Danieli 11 kuanzia mstari wa 21 hadi mwisho utatimizwa katika taifa la Tanzania? Kisha badala yake atasimama mmoja mtastahilie kudhalauliwa, ambaye wala hawakumpa heshima wala kudhania weza kuwa mtawala. Wakati wa amani ndipo atakapokuja, falume ataupata kwa kujipendekeza, na majeshi mbele zake yatagharikishwa na kuvunjika vunjika, na mkuu wa magano naye pia. Na baada ya hayo atatenda kwa hila, pamoja na watu wachache atakuwa hodari. Wakati wa amani atapaingia mahali pa wilaya hiyo palipofanikiwa, naye atatenda mambo ambayo hayakutendwa na baba zake ama na babu zake. Mawindo na mali vyote atavitawanya. Juu ya ngome hila nyingi atatunga, hata wakati ule ulioamuliwa. Je, unabii wa kuteswa watu wema na kuuawa utatimizwa kwa taifa la Tanzania? 666 666 666 666 666 666. Naye nguvu zake nyingi atazichochea dhidi ya mfalume wa kusini kwa ushujaa. Naye mfalume wa kusini atafanya vita, yeye pamoja na hilo jeshi lake kubwa, lakini mfalume wa kusini hatasimama, maana juu yake hila nyingi watazitunga. Naam, walao chakula mezani pamoja na mfalume watamwangamiza. Not this, yani walio karibu na mfalume watatumiwa hao kumwangamiza. Na wenye silaha upande wake watasimama, na patakatifu najisi watapatia. Ibada ya kweli yote itaondolewa, na chukizo la uharibifu litasimamishwa.
Na wafanyao maovu watawapotosha kwa maneno mengi ya kujipendekeza.
Lakini wamjuao Mungu watakuwa hodari na mambo mengi makuu kuyatenda. Na siku hizo watakuwepo wenye hekima ambao watu wengi watawafundisha. Hata hivyo, kwa upanga watauawa, na kwa moto na magerezani kufungwa, na kwa siku nyingi nyara kutekwa.
Wapingao uovu wengi watakuwa wanatekwa.
Je, unabii wa kuteswa watu wema na kuuawa utatimizwa kwa taifa la Tanzania?
666 666 666 666 666 666.
Na baadhi yao walio na hekima watanyenyekea wenzao kuwatakasa, kuwasafisha weupe kuwafanya, kwa maana ni wakati ulioamuliwa
ambao naona sasa umetufikia, naye mfalume apendavyo atafanya.
Atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, na kufuru atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itatimia, na yaliyokusudiwa yatafanyika. Wala hataijali miungu ya zake baba, wala hatajali mwanaume anayetamaniwa. Hakuna aina ya mungu atamuogopa,
maana mwenyewe juu ya wote atajitukuza.
Mahali pake atamuheshimu mungu wa ngome, ambaye hawakumjua baba zake. Atamheshimu kwa dhahabu pamoja na fedha na vito vya thamani vyote vyenye kupendeza, na ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa mgeni wake Mungu, na watu wote watakaomkubalia ataongeza na kuwapa mwingi utukufu, na wengi wao atawazawadia mavyeo. Naye ataigawa nchi kwa rushwa, yaani wasio tayari kupokea rushwa, ili kumsifia cha moto takiona.
Not here. Yani wote watamkubalia, atawapa wote makubwa mamlaka, kwani imesema ataigawa nchi kwa rushwa, na watakaojifanya wana misimamo, watakaokataa pokea hiyo yake hongo, ndipo dunia wataiona kuwa ni ya moto.
Je, unabii wa kuteswa watu wema na kuuawa utatimizwa kwa taifa la Tanzania?
666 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 666. 666 666 666 666 666 666 666 666 666 666. Yeah, man. Wanyakyusa wanasema ngujo wakafwiro. Sijui na wimbo huu nao mtakuwa mnausikilizia chooni, kwa sababu kuna kauli maarufu huwa mnasema kusikiliza nyimbo kama hizi hadharani ama kushare kwenda kwa mtu yoyote. Comment iliyo maarufu sasa hivi mtandaoni ni, je, umeandaa wakili na simu ya kukabidhi polisi?
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi kwa sababu hatujaandaa wakili?
Najiuliza dunia, hivi tumefikaje hapa? Ama hii bongo yetu tumefikaje hapa? Watu wanafanya ubaya wa kutisha,
ila anayefanya anaona kawaida.
Yaani alilolifanya anaona mbona dogo tu, Wapo wanaofanya makubwa kuliko haya. Na mkubwa anasema hatujafanya ubaya huu, na mdogo anasema maelekezo toka juu, na mkubwa hatumbui na mdogo haachii. Na ukilalamika kwamba nimetendewa baya, kesi ya kusambaza taarifa za uongo unapewa. Hapo ni lazima uandae wakili na simu ya kukabidhi polisi. Mwenye cheo na kufanya kila analotaka, baada ya hapo lumanda na kusweka, wanazengo wanabaki wameshika tama, wakifanya chochote wameandaa wakili. Anayejitapa hadharani kupoteza watu anaonekana kidume mbele za watu, na unayelalamika kwamba umepotelewa, kesi ya uchochezi unafunguliwa, taarifa za uongo kesi unapewa. Na fasheni ya sasa ni ushoga na wizi mkubwa wa mali zile za umma, na ukiwagusa sawasawa hao, hasa uliye mhubiri, uliye na dhamira ya dhati, unayetumia neno la Mungu.
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa sababu hatujaandaa wakili.
Kupinga dhuluma ama uonezi, hasa unapofanywa na watawala. Ukitumia Biblia ni kuchanganya dini na siasa, ukiwasifia huko ndiko kuhubiri. Tunalazimishwa kuishi kama manyumbu, wenzako anaumizwa, wewe ufumbe macho ama utafute pamba uweke kwa mdomo. Ukimtetea huyo, uwe umeandaa wakili. Kila mtu anataka avae anavyotaka, aseme anavyotaka, ama afanye anavyotaka. Kikubwa nyuma yake kuna wakubwa wanalinda. Ukikemea unaambiwa umedhalilisha, ama hayo ni matusi, umetukana. Eti kufanya hivyo ni kujihesabia haki, ni kuhukumu, kudhalilisha ama kutukana tusi. Hapo lidunia linaonekana ni kama chumba mojawapo cha kuzimu. Ukipishana na mtu kama umepishana na jini ama kibwengu ama ni pepo. Swali langu liko pale pale, tumefikaje hapa? Tuinue mikono, dunia tuiache hapa. Uchawa ndio fasheni, kusifia na uchafu, kikubwa upate kitu. Walio na roho mbaya, walio na uhakika wa cheo kupata na maamuzi kutoa. Walio na huruma kwa wanaoumia ndio wanatajwa kuwa hawa wasaliti, ni maadui, hawapaswi kuishi.
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa sababu hatujaandaa wakili.
Mwisho nimalize kwa masikitiko kwamba hata tukiandaa wakili bado wanaweza kuamua wanavyotaka. Kwa sababu hiyo, je, tuinue mikono tuiache hali ya mambo iendelee hivyo? Msemaji mmoja anasema maneno haya, usipojitoa sadaka unatolewa kafara. Tunaongea tunafungwa, msioongea mnafungwa. Mbona mimi nimekaa kule na kuona waliofungwa kama mbuzi wa kafara? Tunaongea twaweza kuuawa, lakini mbona hata ninyi wakimya mnakwenda? Ukiona mchungaji nimeanza kurapu, ujue basi maji yamefika shingoni. Hapo ujue tunapiga pigo lile la mwisho la maisha yetu. Kama ni kufa, acha tufe tukiwa tunajitetea. Tuwe kama wakoma wanne waliosema tukiingia mjini tunakufa, tukienda kwa Washami nako tunakufa, na tukikaa hapa napo tunakufa. Afadhali twende kuliko na chakula. Wakituacha hai tutabaki hai, wakituua tumekufa tu. Yo, yo, ujue kafwero tulikuwa kulapu sisi.